Nilikuwa nataka niseme, mbona unishughulikii kimapenzi? Unakuja tu nyumbani unakaa wiki mbili, hiyo wiki 2 ikiisha unarudi nyumbani bila hata kuniuliza kitu. Sasa nikaona unanionyesha madharau, kwa nini?
Sina shida yoyote kwanza.
Uniambie mpaka hata nikashuku labda uko na mpango ya kando, ndio maana hutaki kunishughulikia.
Hapana, hakuna.
Kweli?
Mm.
Nasema ukweli, unajua nimekupeleka kwa Hedi Jambo ili tuongee kina Gidinaghost ndio atetei maneno. Juu nimeteseka, nimekauka kukauka kabisa.
Hakuna, hakuna.
Niambie tu sema ukweli, nimekuanika leo ndo ujulikane ukule mali yako vizuri.
Uka kabisa. Eh? Unakuja nyumbani hata hauna shughuli hata kumguza jamani. Mwambie mpenzi wangu, bibi yangu, mpenzi wangu, it's been long. Eh?
Mm.
Bwana. Sema Chelagat.
Na unajua hata mimi nikisononeka hivyo siwezi nikauliza nataka hii, yeye ndiye nafaa kuuliza hiyo maneno.
Yeye ndiye nafaa kuuliza. Eh?
Lakini mambo na watoto anashughulikia vizuri, anashughulikia nyumbani vizuri, nimempongeza, tunampenda tu yeye, sitaki kuhanya nje juu nampenda.
Unampenda, hutaki kuenda kando kando ya ndoa.
I really respect him kabisa.
Ah, na unampenda kama mume wako.
Namheshimu kama mume wangu.
Okay. Sasa Bwana Ken, mke wako amelia.
Yes.
Unajua ingekuwa ni wanawake wengine wangeanza kuenda kando kando ya ndoa, walikuwa walete magonjwa kwa ndoa yenu na mambo kama hayo. Lakini huyu anakupenda na ndio maana.